Kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye historia, ningependa kuwafahamisha ama kushare nini maana ya muungano na aina za miungano, ili tukija tukiuangalia huu muungano wa Tanganyika na Zanzibar tuuangalie ni aina gani unaingia kwenye category ipi ya aina za miungano, ama haupo kabisa kwenye aina za miungano. Muungano ni dhana ama ni kitendo cha nchi kadhaa, kuanzia nchi mbili, tatu na kuendelea. Kuna miungano ya nchi hadi 7, tutaenda kuangalia. Kusalenda mamlaka yake na nchi nyingine kuyachanganya kuwa mamlaka moja, ama kufanya federation, mamlaka ya shirikisho, nchi zaidi ya moja kushirikiana katika kuongoza nchi, na kila nchi inakuwa ina power yake na mamlaka, authority yake. Katika aina za miungano kwa haraka haraka, kuna aina tatu za miungano. Aina ya kwanza ya muungano ni Unitary Union, muungano ambao unakuwa ni mmoja. Nchi mbili, nchi tatu zinaenda kutengeneza nchi moja. Inaungana nchi na nchi, kila kitu kinaungana na mamlaka inakuwa moja. Ndio maana ukisoma historia yetu, historia za kina Jaji Nyalali na tume zingine zilizopewa mamlaka ya kukusanya maoni zilikuwa zinakuja aidha tuwe tuna muungano wa serikali moja ama muungano moja ndio unaitwa Unitary Union, ambapo kutakuwa kuna wimbo wa taifa mmoja, kutakuwa kuna bendera ya taifa moja, atakuwepo rais wa nchi mmoja. Na faida ya aina hii ya muungano ni kwamba utakuwa ni less expensive kwa sababu tutakuwa tuna idadi ndogo ya viongozi. Ukiangalia kwenye muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, tuna rais wa Jamhuri ya Muungano, tuna rais wa Zanzibar, tuna huku tuna makamu wa rais, huku tena tuna makamu wa rais wawili. Kwa hiyo inakuwa ni high expensive. Aina ya pili ya muungano ni Federation Union, muungano wa shirikisho. Huu muungano wa shirikisho unahusisha kila nchi zinaungana kutengeneza mamlaka moja, lakini kila nchi inabakia na yale mamlaka yake ya kujiendesha. Mfano utaangalia hata United Arab Emirates, UAE. Mule ndani ya UAE kuna nchi ya Qatar, kuna nchi ya Saudi Arabia, kuna nchi ya Iran na nchi zingine za Kiarabu, Oman. Nchi zote hizi zipo kwenye umoja wa UAE, lakini hazijapoteza mamlaka yake. Qatar ana mamlaka yake, ni mwanachama wa FIFA kwenye michezo, ana nafasi United States, ni mwanachama kwenye Umoja wa Mataifa na nchi zingine zote ambazo zipo. Kwa hiyo aina hii ni aina ambayo nchi zinaungana, lakini kila nchi inabaki na mamlaka yake. Ukija ukiangalia muungano wa
Tanganyika na Zanzibar, zimeungana nchi, lakini kuna nchi imepokwa madaraka yake. Yaani Zanzibar imebaki haina yale mamlaka ya kujisimamia kama nchi
kwa sababu haina nafasi United Nations, Umoja wa Mataifa, si mwanachama wa FIFA na mambo mengine ya foreign affair. Aina ya tatu na ya mwisho ni Confederation, ambayo inakuwa ni muungano wa kimkataba. Muungano wa kimkataba huu unakuwa ni mahsusi. Hii inasema ni specialized union. Nchi na nchi zinaamua kuungana kwa ajili ya jambo mahsusi. Inaweza ikaungana Tanzania na Kenya kwa ajili ya jambo la economy tu, ama ikaungana Tanzania na Kenya kwa ajili ya swala la ulinzi tu. Kila nchi inabaki na mamlaka yake, lakini jambo moja tu ndio linaenda kuwaunganisha. Na nchi nyingi zimeungana kwa sababu ya swala la ulinzi. Utaona leo vita vinavyoendelea kule Ukraine ni kwa sababu ule mji wa Ukraine unataka kupokwa kutoka kwa Russia, na katika hali ya kiulinzi na kiusalama inahatarisha usalama wa Russia. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa Russia kukubali ile Ukraine ipokwe. Sasa kwa aina zote hizi tatu za muungano, unaona kwamba muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar hauingii kwenye aina yoyote ile ya muungano.
Bimaana hiyo huu muungano ulilazimishwa. Sasa kama muungano ulilazimishwa, nitoe historia fupi ya muungano kwa haraka. Majuzi wametoa kitabu cha historia ya muungano. Kile kitabu wamekiandika kwanza wenyewe. Kile kitabu kina historia potofu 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 ya muungano. Historia ya kweli ya muungano haisomeshwi madarasani, haisomeshwi maskul. Historia ya muungano ipo kwa wazee. Sisi kama vijana tunabudi kwenda kupiga magoti kwa wazee tuzichukue hizi historia. Historia tukianza tarehe 5 mwaka 1900, tarehe 5 mwezi wa 6 1963, nchi tatu Kenya, Tanzania na Uganda, ambapo hapa ni Mwalimu Julius Nyerere, Milton Obote na Jomo Kenyatta walikutana Nairobi wakiwa na kikao cha kutaka kufanya Federation of East Africa, kuziunganisha hizi nchi za East Africa iwe katika federation. Lakini kile kikao chao hakikufanikiwa na Federation ya East Africa haikufanikiwa. Mwaka unaofuatia tarehe 12 Januari ndiyo mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Mwezi mmoja baada ya mapinduzi ya Zanzibar, Western Power ambapo hapa ni British na USA wakawa wana hofu kwa sababu ndani ya Zanzibar kulikuwa kuna chama kinaitwa Umma Party ambacho kilikuwepo chini ya Abdurrahmani Mohamed Babu. Huyu mtu wanamuita kwamba alikuwa ni radical leftist, kwamba alikuwa ni mkomunisti. Hawa Western Power wenyewe walikuwa ni makapitalisti, wakahofia kwamba muda wowote Abdurrahmani Babu ataenda kumoverthrow Karume, ampoke madaraka na kukifanya kisiwa cha Zanzibar kiwe ni communist bloc. Hivyo itakuwa inatishia hali yao, kwa sababu miaka hii ni wakati wa vita baridi, ni vita ya Cold War ilikuwa inaendelea baina ya USA na USSR, capitalist na communist bloc. Baada ya kuona hivyo, wakaenda kumshawishi Nyerere na kumwambia kwamba you must unite with Zanzibar, lazima ungane na Zanzibar ili kuhakikisha hali ya kiusalama ya Zanzibar na Zanzibar haiwi chini ya Warusi kupitia kwa Abdurrahmani Babu. Nyerere ameanza kufanya alternative ya kwanza tarehe 21 Aprili, siku 5 kabla ile tarehe 26 ya muungano. Tarehe 21 Aprili Nyerere amemtuma Oscar Kambona ambaye wakati huo alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, Foreign Affairs Minister, pamoja na Bibi Titi kuja moja kwa moja Zanzibar kuzungumza na Abedi Amani Karume. Abedi Amani Karume alichowajibu, aliwaambia nipeni muda nifikirie na niwashirikishe na Wazanzibari wengine. Siku ya pili msafara wa pili ulikuwa ni Saidi Tewa Saidi na Job Lusinde, nao walikuja kwa Karume kumuomba kwamba tumeagizwa na Mwalimu, tunataka tuunganishe Zanzibar na Tanganyika. Aliwajibu hivyo hivyo. Tarehe 22 Aprili alikuja mwenyewe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukisoma article ya Profesa Mukandala na Bakari Makulilo, Rethinking the Union, Nyerere alikuja na mkataba, zile hati za muungano zimeandikwa kwa Kiingereza na zikiwa zimeshaandikwa kutoka Tanganyika, akafika na msainisha Karume na akaja nao wale wote kina Saidi Tewa kina Job Lusinde. Tarehe 22 kabla ya tarehe 26 ndiyo muungano umesainiwa. Zile picha ambazo tunaziona mwalimu anachanganya udongo, zile picha ni za 1965 za mwaka baada ya kufanya muungano tarehe 26 1964. Zile picha zimepigwa 1965, mwaka mmoja baada ya muungano, na haionekani picha ya Abedi Amani Karume kwa sababu ule udongo ulichanganywa uwanja wa Uhuru Tanganyika kule Tanzania bara, akiwepo Nyerere peke yake, na ule udongo ulienda kuwekwa Ikulu Magogoni, ukapandwa mwembe na mwembe ule bado upo mpaka leo. Kwa hiyo kwa historia hii kidogo ya muungano unaona kwamba dhamira.
Ukiwa mtumiaji wa Halo Pesa, sasa unaweza kujihudumia kikamilifu kupitia huduma zetu za Halo Pesa. Piga nyota 150 nyota 88 alama ya reli, bonyeza 8 akaunti yangu, 1 angalia salio, 2 badili PIN, 3 taarifa fupi, 4 rudisha mwamala, 5 maelekezo ya mwamala, 6 badili lugha. Pia unaweza kudownload Halo Pesa app kupitia Play Store au App Store. Angalizo, namba ya siri ni siri yako mwenyewe. Halo Pesa ni maisha, ishi nayo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Halotel, pamoja kwa ubora.
Hiki tafadhalini sana, naomba tuwe makini na kunukuu kila kinachozungumzwa ili muendelee kuuliza baada ya mjadala huu. Na kwa namna kipekee sasa tunapaswa tu manage muda zaidi. Tutatumia dakika 3 ama dakika 5 kwa kuzidi kila swali ili tupate muda na wengine waweze kuzungumza na hatimaye mgeni rasmi aweze kuzungumza. Tukiendelea na suala la pili, suala ambalo ningependa lijibiwe na ndugu yangu Suleiman kutoka Mtambwe. Kwa namna ya kipekee tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Zanzibar ni nchi ya visiwa iliyobarikiwa. Na kwa mujibu wa idadi ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022, Zanzibar tuna idadi ya watu 1,800,000 tu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, Zanzibar inashindwa kuhuika ama kimaendeleo kusonga mbele zaidi. Unadhani ni sababu gani inayochangia Zanzibar kushindwa kufikia kama nchi nyingine licha ya idadi ndogo ya wananchi wake?
Haya, asante sana mwezeshaji. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Suleiman Ali Saif, ni naibu katibu ngome ya vijana katika idara ya organization na chaguzi, ni mtoto wa Mtambwe kabisa. Kabla ya kwenda kwa nini kadri tunavyopambana kujikwamua katika hali ya kiuchumi na maendeleo Zanzibar, bado hali inaendelea kuwa mbaya, basi ni vizuri tuangalie nyuma hali ilikuweje, historia inatuambiaje, na hapa nakusudia kabla mapinduzi na kabla ya muungano. Ndugu zangu, Zanzibar ni miongoni mwa mataifa yaliyotajwa kuwa mataifa tajiri na yenye nguvu kubwa ya kiuchumi duniani enzi hizo. Na utajiri wa Zanzibar ulichangiwa sana na mambo matatu. Naomba vijana muwe mnachukua kumbukumbu. Ulichangiwa sana na mambo matatu. Jambo la kwanza ni kilimo. Zanzibar ilijikita zaidi katika kilimo cha viungo: karafuu, iliki, vitunguu thomu, mdalasini na viungo vingine. Viungo ambavyo vinahitajika kwa kiwango kikubwa katika bara la Waarabu, Asia, India, lakini hata Europe. Kwa hiyo walikuwa wakilima kwa wingi sana na baadaye walikuwa wanaviuza hivi. Lakini kitu chengine ilikuwa ni biashara. Zanzibar ilikuwa ni kituo cha biashara hasa katika bandari ya Malindi. Bandari ya Malindi ilijengwa mwaka 1925. Ni miongoni mwa bandari kongwe kabisa Afrika Mashariki. Lakini ndiyo bandari pekee iliyokuwa na harakati nyingi za kibiashara kuliko bandari yote ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa wakati huo. Na kwa sababu ya interaction za kibiashara, bandari ya Malindi ilikuwa inazihudumia kibiashara au ilikuwa inaunganisha mataifa yote ya Afrika Mashariki, lakini na mataifa ya ukanda wote wa kusini mwa jangwa la Sahara, biashara pamoja na nchi za Ulaya, India pamoja na Asia. Kwa maana biashara zilikuwa zinatoka Asia zinakuja zinauzwa Zanzibar, zinatoka Afrika zinakuja zinauzwa Zanzibar, watu wanauziana ndani ya ukanda wa Zanzibar. Kupitia interaction hii Zanzibar ilikuwa inajiingizia kipato kikubwa sana. Lakini kitu chengine ambacho Zanzibar iliweza kufikia utajiri wake ambao niweza kusimulia ilikuwa ni hiyo bandari yenyewe. Kwa hiyo vitu vitatu, biashara, bandari pamoja na kilimo, vilikuwa vina uhusiano, lakini vilikuwa vinaibusi sana. Na ilifika hatua ikasema kwamba Zanzibar ilikuwa na uwezo wa kuzikopesha baadhi ya nchi nyingine za Afrika. Na nguvu hii ilikuja na kwa sababu dalili zipo. Dalili ya kwanza ni biashara kubwa iliyokuwa na faida. Zanzibar katika kipindi hicho ni miongoni mwa mataifa machache ambayo yana biashara kubwa yenye faida. Lakini kitu cha pili ni ushawishi wake wa kisiasa. Ukishakuwa una fedha ya kutosha, una nguvu kubwa, unaweza kuwashawishi mataifa mengine. Tumeshuhudia baadhi ya mataifa, kwa mfano Marekani, Uingereza, China, Urusi, kwa sababu ya fedha imeweza kuweka mahusiano makubwa na taifa nyingine. Zanzibar pia kuna wakati inasemekana ilikuwa inatumia fedha zake ili kuimarisha mahusiano na mataifa mengine. Lakini Zanzibar hiyo hiyo nataka niwapeni baadhi ya dalili kwamba ni kweli Zanzibar ilikuwa ina hayo mambo.
Suleiman, jitahidi, tumebakia na dakika moja zidi yako.
Zanzibar, sawa. Zanzibar ni taifa la kwanza Zanzibar kuwa na taa za barabarani Ambazo katika mwaka 1870 taa zilikuwemo katika viunga vya Mji Mkongwe na zilikuwa zinatumia mafuta. Lakini mwaka 1906 taa za umeme zikaanza kutumika katika barabara za Mji Mkongwe na zilikuwa ni za kwanza kuliko hata London. London ilichelewa kutumia taa za barabarani ukilinganisha na Zanzibar. Lakini dalili nyingine ni huu uwezo wake wa kuweza kuzikopesha mataifa nyingine. Lakini jambo jingine ni kuhusu baada ya mapinduzi. Baada ya mapinduzi, kabla ya muungano, pamoja na kwamba mapinduzi yalikuja kabla ya muungano, tumeona pia Mzee Karume, na baada ya muungano Mzee Karume aliweza kujenga nyumba na aliweza kujenga nyumba za maendeleo. Mimi nasema ni mega project. Kila wilaya majengo yale yapo, na hakutumia hata shilingi moja ya mkopo. Alitumia pesa za ndani ya Zanzibar na misaada michache kutoka kwa hisani. Kwa ni taifa ambalo lilikuwa lina uwezo mkubwa bila kukopa. Leo hii unasikia tumejenga, tunajenga. Hakuna chochote kilichojengwa bila kuhusisha mikopo, tena kwa asilimia kubwa. Mikopo ambayo rais wetu ajaye Mheshimiwa Othman Masoud Othman ana kazi kubwa sana ya kulipa madeni. Kazi kubwa sana ambayo tutachia Hussein. Lakini Zanzibar ndio nchi ya mwanzo Afrika Mashariki kuwa na TV ya rangi. Afrika Mashariki na ukanda wote wa kusini mwa jangwa la Sahara. Mwaka tarehe 12 mwezi wa kwanza 1974 TVZ ya rangi ilizinduliwa. Hakuna taifa lolote katika kipindi hichi. Na hizo ni dalili za maendeleo. Naomba kidogo nigusie.
No.
Kuna
No, umechukua dakika 5 tayari. Naam, kwa bahati ya kipekee sasa natamani swala hili lijibiwe na kaka yangu ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa, Bwana Abdul Nondo.
nitakuwa nimejibu
Ukimsikiliza mzungumzaji wa kwanza ukamsikiliza na wa pili, ni dhahiri Zanzibar ina changamoto nyingi nyingi. Vijana wenzako na watu wazima walioko hapa wanataka kufahamu ni kwa namna gani Zanzibar imefeli kufikia hivi, na kipi unadhani kikifanyika tunaweza kuitoa Zanzibar hapa kwenda hatua nyingine zaidi ama kuhuika. Karibu sana kwenye ukumbi huu.
Asante. Habari za mchana vijana wenzangu. Kwanza nashukuru kwa swali zuri sana. Na mimi napenda